Wiki hii katika kipindi cha Safari ya Wito.
Wakamuuliza, huyu mama, wewe ni nani? Jina sikulikumbuka. Nasikia mimi ni Mngoni. Nasema kumbe kuna Mngoni humo.
Wakati namtazama hivi kwa nyuma, kuna sauti inaniambia huyu ni mchumba mwema. Nikamwambia Mungu asante, nikaipokea ile sauti, lakini kwa sababu sikumjua, tulikuwa hatuna ndululu. Pamoja na kwamba hela zote zilikuwa zinaweza kununua, hela ya Tanzania ilikuwa inaweza kununua Kenya, iliweza kununua Uganda, hali kadhalika na wao waliweza kununua kwetu kwa hela, lakini kwa hela ya kwao. Lakini kwenye huduma kama hizo lazima utumbukize hela ya Kenya. Nilipata nafasi ya kuona kwamba siwezi kupanga mahali kubwa, lakini isitoshe pia nilimhurumia kwa sababu mimi mwenyewe wakati ule nilikuwa napata shilingi 400 mshahara kwa mwezi. Kwa hiyo kwa hayo mawili nikasema hapana, nitamwambia tu 200 kwa sababu najua ataimanage. Wakati ule yeye nakumbuka aliniambia mshahara wake alikuwa anapata shilingi 800, almost shilingi 1000.
Usikose kufuatilia Jumanne hii kupitia YouTube ya Radio Maria Tanzania. Radio Maria Tanzania, sauti Kikristo nyumbani mwako.
Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa.